Na ndio maana hata ukisoma Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 4, maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani sana machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu hiyo nikakupenda. Kumbe sisi ni wa thamani mbele za nani? Wewe ni wa thamani mbele za nani? Wewe ni wa kuheshimiwa mbele za nani? Mungu anakuheshimu. Mungu anakupenda. Akasema nitaleta watu kwa ajili yako ili ufanikiwe, unahitaji watu. Na akasema nitaleta kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwenye maisha tunahitaji kabila za nani? Watu. Na ndio maana ni wachache sana waliofanikiwa ndani ya kabila lao. Amen. Waliofanikiwa ndani ya kabila lao. Na pia ni wachache sana walioana kabila moja kufanikiwa. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa asili. Nini? Asili. Unaanza sasa, sisi kabila letu ni kuchunga ng'ombe tu. Kwa hiyo akili yao ni kuchunga ng'ombe.